Iliyopita kwamba tukamilishe mambo, alafu siku ya leo tutangaze ratiba yetu kamili kwa wiki ya mwananchi Zanzibar. Wiki ya mwananchi Zanzibar kilele chake kitafanyika siku ya tarehe 27. Siku hiyo ndiyo mambo makubwa matatu yatafanyika hapa Zanzibar. Siku hiyo ya tarehe 27, wanachama na wapenzi wa Yanga na wananchi wote ambao watalipenda hili jambo ambalo tunalifanya, tunawaalika bila kubagua timu yake, chama chake, jinsia yake. Asubuhi siku ya Alhamis, Mungu akitujalia, saa 4 asubuhi, wanayanga na watu wengine wote tutakutana pale makao makuu ya CCM Kisiwandui kwa lengo moja tu la kwenda kumwombea dua mzee wetu Rais wa Zanzibar marehemu Mzee Abeid Amani Karume, lakini ndiye muasisi wa Yanga. Tunakwenda pale, hiyo itakuwa ni saa 4 na shughuli zetu pale zitafanyika kwa muda wa saa.
Na mtafaruku mtu ambaye anataka kuolewa na wake waume wawili. Sisi tunawakaribisha wenzetu hao wanaosema kwamba kuna mtafaruku, waje tu waungane na sisi, kwa sababu Yanga ni moja, haina makundi. Waje waungane na sisi tutimize Yanga Day. La kama wanataka kufanya Yanga Day yao peke yao, sisi hatuna matatizo nao, isipokuwa waombe ithibati kwa uongozi wa makao makuu ya klabu, kwa sababu Yanga ni moja. Isiwe wao ndio sababu ya kuipasua Yanga, wala isiwe sisi ni sababu ya kuipasua Yanga. Lakini sisi tunawaomba kwamba kwa vile Yanga Day ni moja, wana Yanga wa Zanzibar ni wamoja, Tanzania ni moja, timu moja, kiongozi mmoja, waje tu hapa, tunawakaribisha. Sisi tuungane nao tukamilishe Yanga Day yetu, na lengo letu ni kwenda kuomba dua kwenye kaburi la mzee Karume. Kwa hiyo ile ni ibada, kumwombea mtu dua. Waje ungane na sisi tufanye Yanga Day yetu. Ni Yanga Day, sio makundi day, ni Yanga Day. Kwa hiyo Yanga ni moja.